Sasa twahara tunapoizungumza sisi tunazungumza kwamba wewe unapotaka kuswali lazima ushike udhu. Ukiwa uko katika hali ya janaba lazima uoge. Mwanamke kamaliza siku zake za mwezi lazima ajitwahirishe kwa kuoga. Ana dharura, hawezi kutumia maji, madaktari wamesema huwezi, basi lazima ujitwahirishe kwa kutayamam. Haya ndiyo mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tunakuja, ukiniuliza tena udhu unakuwaje, mtu anashika vipi? Nitakurudisha kwenye Qur'an. Nenda katika sura ya 5 aya ya 6, tazama udhu Mwenyezi Mungu ameuzungumza katika sehemu ya aya hiyo, sehemu ya kwanza. Ukiniuliza kuoga Kiislamu unakotakiwa sawasawa kuna kuwaje, nitakurudisha tena katika aya hii kwamba kuoga ni kule wewe kujimiminia maji mwili wako mzima ukawa umeroa kwa maji kuanzia kichwani mpaka miguuni, katika nyayo zako na vidole vyako vya miguuni kote maji yakawa yameingia pale, ndo umeoga. Ukitaka kuja kutumia sabuni, shampoo, hayo ni mambo mengine, lakini kuoga Kiislamu ukajulikana wewe umeoga, ulikuwa na dharura, lazima ujitwahirishe kwa kuoga, basi ni wewe kujimiminia maji mwili mzima, bila shaka baada ya kuondoa kama kuna najis, iwe ni mkojo, manii au kinyesi, umevisafisha. Halafu sasa pale mwili wako ndo unaumiminia maji. Narudia tena, ukija ukataka kuchukua sabuni ukauosha mwili wako, ile ni ziada juu ya wajibu. Wajibu ni wewe kumimina maji mwili wako mzima.